Kwanza nilianza uchaguzi, unajua sasa hivi mitandao ishaendelea kuwa mikubwa. Tension hiyo unaizungumza iko kwenye only social media, ambayo mimi nikiifanyia tathmini kwenye uchaguzi huu, hiyo tension unaizungumza, labda nikiweka namba kubwa kabisa kwa margin kubwa ya maximum itakuwa ni 20 to 25%. Kura ziko site, kura zipo kwenye social media kwa wingi huo ambao kwa vijana ambao mnaosoma social media mnadhani kura ziko site. Mimi jana nilijaribu kupanda daladala, sio nilijaribu, mimi napanda sana daladala. Bahati nzuri huwa nakwepa kwepa kamera, Manara kachoka kapanda daladala, kumbe mimi napanda sana. Jana nimetoka zangu pale Mnazi Mmoja nikaingia kwa daladala, kuingia tu nikaambia naomba kura za Mama Samia. Watu wale ndio wapiga kura, wale ndio wako site. Huku mitandaoni wengine hawatakujiandikisha, hawajawahi kupiga kura hata mwaka mmoja. Kazi yao kutukana, kudhihaki, kubeza. Kura ziko site. Umeuliza swali lingine la nini?
Tathmini yako ya toka kuanza kwa kampeni.
Of course ukienda na pressure ya mitandao unaona labda uchaguzi, unajua watu hawatakuja kupiga kura. Mimi nakuhakikishia tunayo changamoto, sio mwaka huu, na moja ya wajibu wetu wana CCM kuhakikisha hilo tunalirekebisha. Wana CCM tunachukulia sana poa. Ikifika wakati wa uchaguzi utakuta mtu kiongozi mpaka watawi au washina au wakata haendi kupiga kura. Sasa tutashinda tu, tutashinda tu. Wala na isitokee baadaye mkaja kudanganywa, unaona watu waliojiandikisha milioni 32 wanaenda kupiga kura milioni 25. Ulizeni uchaguzi wa 2020 walipiga kura wangapi? Na wengi waliokuwa wajaenda kupiga kura ni wana CCM. Ulizeni uchaguzi wa 2015, 2010 ndio kabisa. Mimi nakwambia hivyo, nipo kwenye chama. Tuna challenge ya wana CCM na washabiki wetu kuto kwenda kupiga kura. Tunaamini tutashinda tu. Safari hii tunatakiwa tukaprove kwa kwenda kupiga kura. Kazi sio kubwa kwenye kampeni, kazi kuwatoa wana CCM majumbani kwenda kupiga kura ndio kazi kubwa tulionayo kuliko yoyote ile, kuliko ya kampeni. Tuna kazi, lazima tutengeneze mtandao imara utakuhakikisha kila mwana CCM, awe mshabiki awe mwanachama, anakwenda kwenye ballot paper kumchagua rais wetu, wabunge wetu, wawakilishi wetu na madiwani wetu. Wala isitokee kwamba unajua mwaka huu watu wengi hawatakwenda kupiga kura. Kaangalie statistics za tume 2020 walijiandikisha watu wangapi, walikwenda wangapi kupiga kura. Kaangalie 2015, kaangalie 2010. Kwa hiyo ikitokea mwaka huu wale watakaosema unaona watu wengi wajinga, hawajui na hawana data, no research, no data, you have no right to speak, my brother. Hawana takwimu, wanapiga piga mitandaoni tu. Uchaguzi huko kwenye mitandao, uchaguzi uko tarehe 29 Oktoba kwenye ballot paper. My brother, another question.
Lakini hapo hapo unavyosema kwamba mtandaoni watu wanapiga kelele, tukiangalia reference ya machafuko yaliyotokea hivi karibuni kwenye nchi za watu yalianza huko kwenye mitandao. Sasa huoni kama hii mitandao inaweza ikaleta matokeo kama ukiangalia Nepali, ukiangalia Gen Z hapo Kenya, watu walihamasishana kwenye mitandao ya kijamii ambayo hiyo leo unasema ni asilimia ndogo.
Machafuko yaliyotokea hapo, namba ya watumiaji, lakini lazima uangalie kuna mazingira tofauti sana ya Nepal. Nepal nchi nzima wanatingisha nywele kichwa. Kwanza, nazungumza katika jokes, lakini nakupa tu yani mazingira ya kawaida tu. Kenya wana silka zao, wana tamaduni tofauti na za Watanzania. Nyi wadogo, toka uchaguzi mkuu wa kwanza wa Kenya wa vyama vingi 1992, kina mzee Jaramogi.
Kulikuwa na mitandao, kulikuwa na mitandao, social media ilikuwepo, Instagram. Yale machafuko yalichochona nani? Tamaduni wao, maisha yao, wala sio nguvu ya mitandao ya kiasi hicho tusema, kwa sababu ingekuwa huu ndo maandamano ya kwanza yalifanyika mwaka jana Kenya, tungesema nguvu ya mitandao. Hiyo ya nyuma, hiyo ya nyuma kulikuwa na nguvu ya mitandao. Tunadanganyana kwa takwimu za uongo uongo. Waulizeni wanaoandika hivyo. 1997 moto uliwaka Kenya, mimi nilikuwa napita ile za South Africa, kuda dadeki imenikuta Nairobi ile International Airport, kutoka hotelini ikabidi niahirishe. 1997 ndege za Southern kwenda Nairobi, mdogo mvulana shabab 20 years nilikuwa, kulikuwa na mitandao, Facebook ilikuwepo. Machafuko yaliyotokea miaka ile kulikuwa na Instagram. Brother, hizi ni porojo za watu kutaka kuaminisha kwamba Tanzania kutakuwa na machafuko. Kwanza hayatakuwepo, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi, na tutafanya kazi, tutafanya kampeni salama, tutakwenda kwenye uchaguzi kwa usalama. Rais Novemba hii ya mwaka huu ataenda kuzindua bila soko ya mtu yote, atakwenda kulizindua bunge siku ya 13 kama sikosei, bila tabu, confidence. Kakaa pale Madam President na spika atakayekuwa amechaguliwa akimkaribisha kwenda kuzindua na kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa 2025, na ataunda baraza lake na atatengeneza serikali yake itakayokuwa imara kwa ajili ya kutekeleza ilani ya 2025 2030. Nadhani hamna swali lingine.